Tunadumisha miaka 58 ya Muungano. Muungano wetu una mambo makuu matatu: amani, upendo na mshikamano. Na leo kama wilaya ya Muheza tunaenda kupanda miti 1,500,000 katika kata zote za wilaya ya Muheza. Wilaya ya Muheza ina kata 37. Na leo tumeamua kuadhimisha muungano wetu ama kusherehekea sherehe hizi katika kata moja ya Lusanga. Na katika hafla hii kuna wananchi wa Lusanga na diwani wao. Hapa penyewe tunaenda kupanda miti 600 kati ya miti 1,500,000. Tuna imani wakazi wa Lusanga, watumishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ambao tuko hapa pamoja na viongozi wao, tutaendelea kuitunza miti hii. Na miti hii tumeipata katika sehemu tofauti tofauti. Tumeipata kutoka kwa watu wa TARI Mlingano, watu wa TFS, na tuna miti ya aina mitatu. Tuna miti ya matunda kama maembe, machungwa na kadhalika, lakini tuna miti ya urembo na tuna miti ya vivuli. Tukija hapo katika hiyo miti mitatu, tunarudi katika lengo kuu la muungano wetu kwamba ni amani, upendo na mshikamano. Lakini unapokuwa kuna mti wa matunda unaweza kukuta watu tofauti tofauti wakautumia. Kwa hiyo sisi leo tunaadhimisha sherehe hii kwa kupanda miti. Rai yangu kwenu wana Muheza, tunapokwenda kupanda miti hii, miti ni kitu cha thamani kubwa. Tusiipande tu kwamba tumepanda tumeadhimisha sherehe ya muungano wa miaka 58, lakini tutapokuja kuadhimisha tena miaka 9 mwakani, tutataka kujua miti tuliyoipanda imetoka katika hali gani, imefikia katika hali gani. Kwa maana nyingine, wale wote ambao tuna dhamana hii ya kwenda kuhakikisha kwamba miti tutakayoipanda hapa inakuwa ni ustawi, na wote tutakuwa tunajua kwamba tuliipanda katika kusherehekea miaka 58 ya muungano wetu. Kwa leo tutazindua hapa ofisi ya mkuu wa wilaya na kata ya Lusanga kupanda miti 1,500,000 katika wilaya yetu yote ya Muheza yenye kata 37, lakini tunazindua katika kata moja. Tukaendelee kudumisha amani, upendo na mshikamano kwa Watanzania wote, lakini na wananchi wote wa wilaya ya Muheza. Kwa
Leo ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 58 ya muungano wetu, na kwetu sisi Muheza tumefanya shughuli kwa kupanda miti. Tunajua Muheza ni eneo ambalo lina hali zote. Kuna maeneo ya milimani na maeneo ya huku bondeni ambayo tunakwenda mpaka ukanda wa bahari. Ukienda maeneo ya milimani kule ndipo vyanzo vya maji vinapotokea, ndipo vingi vilivyopo. Vyanzo vingi vya maji vinatoka kwa milimani vinashuka huku bondeni. Na haya maji yanatoka huko yanategemewa Tanga, Mkinga, kila mahali, na yanakwenda mpaka baharini, kwenye bahari ya Tanga, bahari ya Pwani, bahari ya Hindi. Kwa hiyo wananchi kwa upande wa milimani kule, swala la kuhifadhi vyanzo vya maji sio swala la kuuliza, kwa sababu wameanza siku nyingi na tuna vikundi vingi ambao vinahamasisha hili jambo. Sehemu ambayo ina shida kidogo ni maeneo ya huko bondeni ambao kulikuwa na mashamba makubwa ya mkonge. Yamevamiwa na wananchi, wananchi wanalima mashamba. Kwa hiyo tunachofanya ni kurudisha ile hali ya uoto wa asili. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya kubwa sasa hizi, kurudisha uoto wa asili kwa kupanda miti. Maeneo mengi tumeshapanda, lakini bado kuna maeneo mengi ambayo hayajapandwa bado. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba waelewe kwamba miti ni faida kwa jamii. Miti inawasaidia katika shughuli mbalimbali. Tunashauri wananchi waweze kupanda miti, sio kwa siku ya leo tu, na kwa sababu mvua ndio zimeanza, basi waendelee kupanda miti katika maeneo ya mashamba yao na maeneo ya manyumbani kwao na kila mahali kwenye vyanzo vya maji. Tumetoa maelekezo wasisogelee kwenye vyanzo vya maji, kufuata ushauri wa wataalamu, na kule kwenye vyanzo vya maji wa kupanda miti. Siku ya leo kuna eneo ambalo kuna vyanzo vingi vinatoka sehemu za Koto. Kule tumeweka siku maalum ya kupanda miti, na miti ambayo tunapanda pale ni miti ambayo rafiki na maji kwa ajili ya kuhifadhi ule mto pale, kwa ajili ya maji ambayo yanatoka pale yanakwenda mpaka Tanga, yanahudumia maeneo ya Muheza, yanakwenda mpaka maeneo mengi kwa ujumla katika wilaya yetu. Lakini watu wananchi wetu elimu, kuna vikundi mbalimbali vya umakizi na yale vingi ambao tumevifundisha na vinapanda miti. Kwa hiyo wananchi wengi wanajua umuhimu wa miti hii. Lakini niwaambie wananchi hawa kwamba hii miti itunzwe. Kuna watu ambao ni waharibifu, anang'oa unakuta anaenda kupanda nyumbani kwake. Huu ni uharibifu vile vile. Lakini tunasema kama unahitaji miti ya kwenda kupanda, kama una afisa misitu atakupatia miche ya kupanda. Using'oe miche ambayo imeshapandwa.
Siku ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 26, na ndio tunaitumia kama siku ya uzinduzi.
Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Muheza. Hapa tunatarajia kupanda miti 600, lakini uzinduzi wa leo unahusisha vituo vitatu. Tunapanda miti vile vile katika shule ya sekondari ya Kilulu ambayo shughuli zinaenda sambamba na shughuli inayofanyika hapa. Lakini vile vile kuna shughuli inayofanyika upandaji miti katika kata ya Bwembwela. Shughuli zinaendelea za utoaji wa elimu na hasa kusisitiza upandaji wa miti katika maeneo ya vyanzo vya maji na katika maeneo ambayo yako wazi sana katika vyanzo. Katika utekelezaji vile vile wa maelekezo ya makamu wa rais ya upandaji miti katika familia, kila familia, kila kaya. Kwenye ile misitu ambayo inavamiwa vamiwa hasa katika maeneo ya vijiji ambayo haiko chini ya utawala wao, basi tunafanya kazi ya kufanya urasimishaji wa misitu ile ili ichukuliwe na vijiji, kwa maana ya kwamba hapo tunaimarisha ulinzi na kuitungia sheria ndogo za ulinzi katika maeneo.
Miongoni mwa madhumuni hayo ni pamoja na kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji, kurekebisha hali ya hewa, kuingiza kipato na kukidhi upatikanaji wa matumizi ya timbao na yale yasiyo ya timbao. Misitu ni chanzo cha mahitaji muhimu kwa jamii na viwanda vinavyopatikana wilayani Muheza, Tanga mjini na hata nje ya nchi ili kuleta tija na kuingiza kipato kwa taifa na jamii zinazoishi kwa kutegemea rasilimali hizo, ikiwa ni pamoja na kuzisimamia, kuzilinda, kuzihifadhi na kuziendeleza rasilimali hizo. Jumuisha misitu ya kupandwa na ya asili inayohifadhiwa tangu miongo mingi iliyopita kwa madhumuni ya kuhifadhi vyanzo vya maji, kurekebisha hali ya tabia ya nchi, kukuza uchumi na kuongeza kipato cha wananchi, kuhifadhi bayoanuai, kuhifadhi ardhi, chanzo cha mapato kwa kuongeza kipato cha wananchi na serikali, kuhifadhi mazingira asili na kazi nyingine nyingi zinazofanana na hizo. Misitu ya asili mingi ni hifadhi ya vyanzo vya maji na miwili ni hifadhi ya mazingira asilia. Hakuna matumizi ya timbao yanayoruhusiwa kutoka kwenye misitu ya asili, ila matumizi mengine yasiyo timbao ndiyo yanayoruhusiwa kufanyika kwa utaratibu maalum. Ingawa baadhi ya misitu hiyo sio mikubwa, lakini umuhimu wake ni mkubwa kutokana na kutegemewa na wananchi wa vijiji husika kwa matumizi mbalimbali. Jumla ya hekta 2000 zimehifadhiwa kama misitu ya vijiji na jamii katika wilaya ya Muheza. Ni mivule, mitondoo, mikenge, mikemfa, minyasa, misufipori, mishai, mikingu na miti yote ya asili ambayo ina mbao zenye ubora unaotakiwa sokoni. Katika baadhi ya misitu, miti mikubwa inayofaa kupasuliwa mbao imekuwa ikishambuliwa sana, zilizotajwa hapo juu. Lakini pia misitu inakabiliwa na changamoto ya uuzwaji wa maeneo kwa wawekezaji, hasa katika misitu ya vijiji. Baadhi ya misitu ya vijiji inakabiliwa na changamoto ya maeneo yake kuuzwa kwa wawekezaji mbalimbali ambao wanafungua mashamba makubwa ya mazao mbalimbali. Baadhi ya misitu ya vijiji inashindikana kuiendeleza kutokana na kuibuka migogoro ya mipaka, uchimbaji wa madini, hali ambayo inapelekea ukataji wa miti na uharibifu wa vyanzo vya maji.
Kwa sasa hapa tulipo, kama unavyoona, tuko eneo la shule ya sekondari Kilulu. Wananchi wanafunzi pamoja na walimu wa shule ya sekondari Kilulu tumewapa jumla ya miche 600 aina ya tiki. Miti hii ina faida kubwa sana kwa upande wa taasisi hii ya serikali. Miti hii humu tunapata mbao. Unakumbuka kwamba kwenye maeneo yetu ya taasisi ya serikali kama shule tuna uhitaji wa madawati kwa ajili ya wanafunzi, tuna uhitaji kwa ajili ya mbao za thamani mbalimbali kwa ajili ya shule zetu za sekondari pamoja na sekondari. Shughuli endelevu kwa taasisi za serikali kama shule hapa Kilulu, leo tumewapa miche 700 ambayo ni kwa uzinduzi, ili tuzindue nao kwa pamoja siku hii ya sherehe za Muungano. Hii miche 700 tuliyowapa tunazindua kwa kuipanda eneo hili la shule, lakini itakuwa ni shughuli endelevu katika eneo hili, wataendelea kupanda kwa ajili ya faida ya matumizi ya kwao hapo baadaye. Watakuwa tena hawana uhitaji wa kutafuta miti ambao kutoka maeneo mengine.